Sasa kuna mwingine ana resort kwenye ukimya, kuna mwingine ana resort kwenye ya kusema kwamba mimi nachukua begi langu niende nyumbani. Kuna mwingine anayafuga moyoni, anatengeneza kisasi, ambao wao ni wengi, na kuna mwingine anasema nimekusamehe, lakini nafsi yake inaungua moto hivi.
Nimekusamehe lakini sitokusahau.
Nafuu yako ni kupata yule anayekuambia kila siku. Wanaume hawajui, lakini nafuu yako ni yule anayesema. Kila ukikaa kando, ushaanza mambo yako, ushaanza. Huyu ndo ana nafuu na wewe. Lakini unayemwambia nisamehe mke wangu, hamna shida, yameisha. Au alikaa kimya. Au aliyokuambia kwamba uliteleza, ni bahati mbaya, huwa zinatokea. Ogopa. Yaani, salama ya mwanamke ni kule kuongea kwake kule ndio salama yake, si kwa akikaa kimya. Kitu ambacho wanaume hawajui katika usaliti, ambacho ni kitu cha ajabu kwamba haiti hawajui, mimi siamini, ni kwamba unapomsaliti mwanamke lazima na akamjua ule msaliti naye, lazima mwanamke kujiamini kwake kutashuka mpaka sifuri, kwa sababu atajilinganisha yeye na yule mtu. Atajiuliza ulikosa nini kwake mpaka ukaenda. Unapotaka kukiri na kuomba msamaha na kutaka, ukishamaliza kuomba msamaha, yule mwanamke asilikumbushie tena, asiliongelee tena, asikuulize tena. Yani ni mahitaji ya kipuzi, hayawezekani. Kwa sababu kama mtu umemshusha kujiamini kwake mpaka sifuri, ina maana sasa hivi si kama tu anakuhisi unamsaliti, sasa hivi anakuhisi hata ikiwa kweli ulimpenda. Na pia anakuhisi vitu vyote ulivyomfanyia labda miaka 8 ya ndoa, anaanza vyote kuvitia mashaka. Sasa wewe kama mimi nimetilia mashaka miaka yetu 8 ya ndoa, unataka siku moja tu ulioniambia samahani ikafute kila kitu? Ndio maana nikasema mimi siamini kama hawaelewi. Si umenisaliti? Na nimekukamata red handed umenisaliti na ukakiri umenisaliti, basi hupigani, hugombani, huiti kikao cha familia, lakini unamjibu tu sawa, nimekusikia, kisha wewe ukaendelea na maisha yako. Humnuni, humkasiriki, majukumu yako kama mke unayafanya, ila unakuwa mpole chini kama maji.
Ukimya huashiria kiburi.
Inategemea. Kama mimi nimekaa kimya, lakini majukumu yangu yote nayafanya, nitakuwa nimefanya kiburi wapi?
Mawazo yenye tija kwa maneno ya dhahabu, kukupa hamasa na kukujengea uwezo wa kufanya zaidi na kuwa zaidi.
Welcome to the home of positive vibes.